Waliohusika na uvamizi huo na kupata silaha zote zilizoporwa katika vituo vya Stakishari, Tanga na Ikwiriri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo la biashara haramu na matumizi ya dawa za kulevya limeendelea kuwepo hapa nchini. Katika mwaka wa fedha 2015/16 Jeshi la Polisi limeendelea kufanya doria, misako na operation maalum katika maeneo mbalimbali nchini ili kukabiliana na tatizo hili. Juhudi za kupambana na biashara haramu ya madawa ya kulevya zitaendelea na serikali haitakuwa na msamaha wala suluhu kwa wahusika wote. Natoa rai kwa watu wote kutojihusisha na uuzaji, utumiaji na usafirishaji wa madawa haya. Narudia tena, serikali haitakuwa na msamaha wala suluhu kwa wahusika wote. Natoa rai kwa watu wote kutojihusisha na uuzaji, utumiaji na usafirishaji wa madawa haya. Hali ya usalama barabarani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ajali za barabara zimeendelea kupungua. Takwimu zinaonyesha kuwa katika kipindi cha Julai 2015 hadi Machi 2016 ajali za barabarani 6984 zilitokea na kupoteza maisha ya watu 2577 na wengine 7503 walijeruhiwa, ikilinganishwa na ajali 8072 zilizotokea mwaka 2014-15 na kusababisha vifo vya watu 2883 na kujeruhi 9370. Upungufu huu wa ajali ni sawa na asilimia 13. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na makosa ya usalama barabarani kuwa tishio kwa usalama wa wananchi, Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na wadau wengine limeendelea kuchukua hatua za kuzuia na kudhibiti vyanzo vya ajali za barabarani. Hatua hizo ni pamoja na kutoa elimu ya kuzingatia sheria za usalama barabarani kwa watumiaji wa barabara wakiwemo madereva wa bodaboda, kufanya doria za masafa mafupi na marefu katika barabara kuu, kufanya ukaguzi wa magari makubwa na madogo na kuwachukulia hatua za kinidhamu na kisheria askari wanaojihusisha na vitendo vya rushwa. Mapitio ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2015/16 na malengo ya mwaka 2016/17. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi katika mwaka wa 2015/16 ilipangiwa kukusanya maduhuli ya serikali bilioni 178 milioni 969 laki 264 na 691. Hadi kufikia tarehe 31 Machi mwaka huu, wizara ilikuwa imekusanya shilingi bilioni 148 milioni 273 laki 978 na 722, sawa na asilimia 83 ya lengo la mwaka. Katika mwaka 2016/17 wizara imelenga kukusanya shilingi bilioni 289 milioni 969 laki 630 na 604. Nguvu zaidi zitaelekezwa katika kuziba mianya ya uvujaji wa mapato, hususan katika kuimarisha na kuboresha matumizi ya benki na mifuko ya kielektroniki kwa ajili ya kufanya malipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2015/16 wizara iliidhinishiwa shilingi bilioni 872 milioni 703 na 62,000 kwa ajili ya bajeti ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Hadi kufikia tarehe 31 Machi mwaka 2016 shilingi bilioni 685 milioni 860 laki 659 na 133 zilikuwa zimetumika, sawa na asilimia 78.59 ya bajeti ya mwaka mzima, ambapo shilingi bilioni 348 milioni 938 laki 631 na 450 ni mishahara na matumizi mengine shilingi bilioni 332 milioni 296 na 27,680 na fedha za maendeleo zilikuwa ni bilioni 4 milioni 626. Katika mwaka wa fedha 2016/17 wizara inategemea kutumia shilingi bilioni 864 milioni 106 laki 290 na 105 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Jeshi la Polisi, udhibiti wa uhalifu nchini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka 2015-16 Jeshi la Polisi liliendelea kulinda na kudumisha amani na utulivu uliopo nchini. Kwa namna ya pekee, napenda kutumia fursa hii kulipongeza Jeshi la Polisi kwa kufanya kazi kwa weledi wakati wa uchaguzi mkuu wa rais, wabunge, wawakilishi na madiwani mwezi Oktoba 2015 na mwezi Machi mwaka 2016 na kuliletea taifa letu heshima kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2016-17 Jeshi la Polisi litaanza rasmi utekelezaji wa mpango wa matokeo makubwa sasa katika mkoa wa kipolisi Kinondoni kama sehemu ya kuboresha utendaji na kuimarisha usalama wa nchi. Inatarajiwa kuwa mpango huu utatekelezwa nchi nzima baada ya kubaini changamoto zitakazotokana na utekelezaji huo katika mkoa wa kipolisi Kinondoni. Nitumie fursa hii kuomba ushirikiano wa wadau mbalimbali hasa wananchi wa Kinondoni ili kazi hii iweze kuleta mafanikio yaliyokusudiwa. Aidha, serikali itakamilisha taratibu za kuanzisha mfumo wa ulinzi wa raia na mali zao kwa njia ya mtandao wa kamera za usalama, yani CCTV cameras katika mkoa wa Dar es Salaam kisha kuenea katika mikoa mingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2016-17 Jeshi la Polisi litaendelea kupambana na makosa yanayovuka mipaka hususan ni ugaidi, uharamia, biashara ya dawa za kulevya, biashara haramu ya kusafirisha binadamu, wizi wa vyombo vya moto hususan magari, wizi wa kutumia mitandao ya tehama, bidhaa bandia, biashara haramu ya silaha na uchafuzi wa mazingira. Aidha, Jeshi la Polisi litaimarisha doria, misako na operesheni maalum za nchi kavu na majini ili kupunguza matishio ya uhalifu, makosa makubwa ya jinai hususan wizi wa aina zote na unyang'anyi wa kutumia silaha, mauaji ya wanawake, wazee na watu wenye ualbino. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la mauaji ya wanawake, wazee na watu wenye ualbino wanaokatwa viungo kwa sababu ya imani ya kishirikina vimeendelea kulitia doa taifa letu. Katika kipindi cha Julai 2015 hadi Machi 2016, jumla ya matukio 222 ya mauaji ya wanawake na wazee yalijitokeza. Katika matukio hayo, wanawake 157 na wanaume 71 waliuawa. Mchanganuo wa matukio hayo kwa mkoa ni kama inavyoonyeshwa katika ukurasa wa 17 aya ya 31 ya kitabu cha hotuba. Kufuatia matukio hayo, watuhumiwa 135 walikamatwa na kufikishwa mahakamani ambapo 20 walifungwa, 15 waliachiwa huru, 65 walishinda kesi kwa kukosekana ushahidi na watuhumiwa 35 kesi zao zinaendelea. Katika kuhakikisha kuwa vitendo hivi vinakomeshwa, wizara yangu imeunda kikosi kazi maalum kinachojumuisha vyombo vya ulinzi na usalama na taasisi nyingine za haki jinai. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa vitendo vya ukatili dhidi ya ndugu zetu wenye ualbino, napenda kulijulisha bunge lako tukufu kuwa zipo dalili za kupungua kwa kiasi kikubwa kwa matukio hayo kwa miaka ya hivi karibuni. Katika kipindi cha mwaka 2015-16 hakukuwa na tukio lolote la mauaji lililoripotiwa. Aidha, matukio mawili ya kujeruhiwa kwa watu wenye ualbino yalitokea Pwani na Tanga. Mtuhumiwa mmoja alikamatwa mkoani Tanga na kufikishwa mahakamani, na katika matukio ya siku za nyuma kesi 5 za mauaji na 2 za kujeruhi, upelelezi unaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kukabiliana na vitendo hivi dhalimu katika mwaka 2016-17, serikali itahakikisha kuwa inaendelea kushirikiana na raia wema, mamlaka za serikali za mitaa na taasisi zinazoratibu shughuli za waganga wa jadi kuwabaini, kuwakamata na kuwafikisha mahakamani waganga wanaothibitika kupiga ramli chochezi, wahalifu wanaokodishwa kufanya mauaji na watu wanaotoa fedha kwa waganga wa jadi na kupewa masharti ya kuua ndugu zao, wazee, wanawake na watu wenye ualbino ili wapate utajiri wa haraka.
Aidha, jeshi la polisi litaendelea kuimarisha kamisheni mpya ya intelijensia ya jinai ili kujenga uwezo wa kupata taarifa za uhalifu mapema. Udhibiti wa madawa ya kulevya. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Julai 2015 hadi Machi 2016, jumla ya kilo 141.27 za dawa ya kulevya ya viwanda ambayo ni heroin, cocaine, cannabis na mandrax zilikamatwa na watuhumiwa 719 kufikishwa mahakamani. Aidha, kilo 18,513 na gramu 415 za bangi na kilo 15,402 za mirungi zilikamatwa, ambapo watuhumiwa wanaume 9,935 na wanawake 1,020 walikamatwa na kufikishwa mahakamani. Ubadilishanaji wa taarifa za wahalifu na uhalifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Jeshi la Polisi limeendelea kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ndani na nje ya nchi kwa lengo la kuzuia uhalifu unaovuka mipaka usitokee ndani ya ardhi ya Tanzania. Ili kufikia azma hiyo na kwa ushirikiano na vyombo hivyo, kumeanzishwa mkakati wa kupambana na uhalifu katika maeneo ya mipaka ya Tunduma, Kasumulu na Namanga. Aidha, mkakati huo utaendelezwa katika maeneo yote nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kushughulikia uhalifu katika shughuli za kisiasa na kijamii. Katika mwaka 2015 katika mwaka 2020 15 16 Jeshi la Polisi liliendelea kuimarisha usalama katika kipindi chote cha kabla na baada ya uchaguzi mkuu Oktoba 2015 na uchaguzi wa marudio Zanzibar Machi 2016. Katika mwaka wa fedha 2016/17 Jeshi la Polisi litaendelea kutekeleza wajibu wake wa ulinzi na usalama kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wananchi na jamii yote ya Tanzania kwa ujumla kuzingatia umuhimu wa amani na usalama katika shughuli zote za siasa. Ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa uwiano wa askari kwa raia nchini ni askari mmoja kwa raia 1,071, kiwango ambacho hakijafikia kiwango cha uwiano wa kimataifa ambacho ni askari mmoja kwa raia 450. Katika juhudi za kufikia kiwango hivyo, katika mwaka wa fedha 2015/16 askari polisi wapya 3882 waliajiriwa na katika mwaka wa fedha 2016/17 wanatarajiwa askari polisi wapya 3700 kuajiriwa. Aidha, serikali imeendelea kuhuisha viwango vya mishahara na posho mbalimbali ikiwemo posho ya chakula ambayo iliongezwa kutoka shilingi 180,000 hadi kufikia shilingi 300,000 kwa mwezi. Vitendea kazi na makazi kwa askari polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kukabiliana na changamoto ya uchache wa miundombinu na makazi kwa askari polisi, serikali kupitia mkopo kutoka serikali ya China inakusudia kujenga nyumba 4136. Aidha, serikali inaendelea na ujenzi wa miradi iliyoanzishwa siku za nyuma. Miradi hiyo ni nyumba za makazi za kale huko vituo na vituo vya polisi kama ilivyoainishwa katika aya ya 37 ukurasa wa 25 wa kitabu cha hotuba. Jeshi la Magereza. Mheshimiwa Mwenyekiti, juhudi za kuwasindikiza mahabusu kwenda mahakamani na kurudi gerezani zinaendelea kutekelezwa katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, wilaya ya Arusha mjini na wilaya ya Dodoma mjini. Utaratibu huu umesaidia mahabusu kusikilizwa kesi zao na kupata haki ya kisheria kwa wakati. Katika mwaka 2016/17 serikali itaendelea kuboresha huduma za usafirishaji wa mahabusu kwenda mahakamani na kurudi magerezani. Programu urekebishaji wa wafungwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Jeshi la Magereza limeendelea kutekeleza programu za kurekebisha wafungwa magerezani kwa kuwapa stadi katika kilimo, ufugaji, viwanda vidogo vidogo na ujenzi. Kwa upande wa kilimo, urekebishaji huo unaenda sambamba na utumiaji wa zana bora za kilimo, matumizi bora ya ardhi na pembejeo. Malengo kwa mwaka wa fedha 2016/17 ni kuendelea Kuendeleza mafunzo ya kilimo cha kisasa katika magereza yote ya kilimo nchini. Upanuzi na ukamilishaji ukarabati ujenzi wa mabweni ya wafungwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2015/16 lengo lilikuwa ni kuendeleza ujenzi wa jiko na bweni moja la wafungwa gereza la Segerea Dar es Salaam, ambalo ujenzi wake upo katika hatua za msingi. Kazi nyingine ilikuwa ni kukamilisha ujenzi wa hospitali iliyoko gereza la Segerea na ujenzi wa gereza maalum Isanga ili lianze kutumika. Katika mwaka wa fedha 2016/17 nguvu zitaelekezwa katika ujenzi wa mabweni 16 ya wafungwa, kuendelea na ukamilishaji wa ujenzi wa mabweni 7, ukarabati wa mabweni 59 ya wafungwa na kuanza ujenzi wa jengo la utawala gereza katika gereza la Chato mkoa wa Geita. Mchanganuo wa magereza yatakayohusika umeainishwa katika aya ya 46 ukurasa wa 31 wa kitabu cha hotuba. Shirika la magereza. Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika la magereza limeendelea na uzalishaji wa bidhaa zitokanazo na kilimo, mifugo na viwanda vidogo vidogo. Kwa upande wa kilimo, eneo la ekari 4750 limelimwa kwa matarajio ya kuvuna tani 5557.5 za mazao mbalimbali, sawa na ongezeko la 7% likilinganishwa na mwaka wa fedha 2014/15. Aidha, shirika kupitia kikosi cha ujenzi cha Jeshi la Magereza limeendelea kufanya kazi mbalimbali za ujenzi na ukarabati wa majengo ya watu binafsi na taasisi za serikali. Matarajio ya mwaka wa fedha 2016/17 ni kuongeza shughuli za uzalishaji kwa kuingia ubia na wawekezaji wa ndani na nje ya nchi ili kupata mtaji wa kutosha kuweza kukidhi soko la bidhaa zitokanazo na shughuli zake. Matumizi ya nishati mbadala magerezani. Katika kukabiliana na changamoto zinazotokana na matumizi makubwa ya kuni magerezani, Jeshi la Magereza limechukua hatua za kuanza matumizi ya biogas na majiko banifu katika nishati mbadala kwa ajili ya kupikia chakula cha wafungwa magerezani. Matumizi ya biogas yanaendelea katika gereza la Ukonga na gesi asili katika gereza la Keko. Kwa sasa jeshi limeanza kutumia majiko yanayotumia kuni kidogo, yani energy saving stove, katika gereza la Karanga na Mwanga, Kilimanjaro, Kibondo na Bangwe, Kigoma na Sumbawanga, Rukwa. Katika mwaka wa fedha 2016/17 jeshi litaendelea kueneza matumizi ya majiko banifu na gesi asilia katika magereza mengine yenye matumizi makubwa ya kuni kadri uwezo wa fedha utakavyoruhusu. Idara ya Uhamiaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Julai 2015 hadi Machi 16, idara ya uhamiaji iliendelea kutoa huduma kwa wageni wanaoingia na kutoka nchini. Katika kipindi hicho wageni 1,187,490 waliingia ikilinganishwa na mwaka uliopita ambapo wageni 1,005,652 waliingia nchini, ikiwa ni ongezeko la asilimia 18. Aidha, wageni 1,199,995 walitoka nje ikilinganishwa na wageni 892,614 waliotoka nchini mwaka uliopita, ikiwa ni ongezeko la asilimia 34. Misako ya doria na ukaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Julai 2015 hadi Machi 2016, idara ya uhamiaji iliendelea kufanya misako, doria na ukaguzi katika maeneo mbalimbali ili kudhibiti wahamiaji haramu na biashara haramu ya usafirishaji binadamu. Jumla ya watuhumiwa wa uhamiaji haramu 6,600 walikamatwa na kuchukuliwa hatua mbalimbali za kisheria ikilinganishwa na wahamiaji haramu 3,944 waliokamatwa katika kipindi kama hiki mwaka 2014-15. Aidha, vinara 9 raia wa kigeni wanaojihusisha na mtandao wa biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu walikamatwa, kuchukuliwa hatua za kisheria na hatimaye kufukuzwa nchini. Na Watanzania 7 wanaojihusisha na mtandao huo kesi zao ziko mahakamani. Vibali vilivyotolewa kwa wageni wakazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, idara ya uhamiaji imetoa vibali vya ukaaji kwa wageni, wawekezaji na wengine waliopata ajira katika maeneo mbalimbali nchini. Jumla ya wageni 12,584 wamepewa vibali vya ukaazi kama vinavyoainishwa katika ukurasa wa 37 aya ya 54 ya kitabu cha hotuba. Passport na hati nyingine za safari. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Julai 2015 hadi Machi 2016, idara ya uhamiaji imetoa jumla ya passport 85,758 kwa Watanzania waliotaka kusafiri nje ya nchi kwa madhumuni mbalimbali. Mchanganuo wa passport hizo unaainishwa katika ukurasa wa 37 aya ya 55 ya kitabu cha hotuba. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kulifahamisha bunge lako tukufu kuwa tarehe 2 mwezi Machi mwaka 2016 viongozi wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walizindua pasipoti za kielektroniki za nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zenye ubora unaokidhi viwango vya kimataifa na zitatumika kusafiria duniani kote, tofauti na pasipoti za Afrika Mashariki zilizopo sasa. Pasipoti hizo zinakusudiwa kuanza kutumika rasmi tarehe 1 Januari mwaka 2017. Pasipoti zinazotumika sasa za nchi wanachama zitafikia ukomo wa kutumika mwezi Disemba mwaka 2018. Aidha, serikali itakamilisha taratibu za kuanzisha mfumo wa utoaji wa huduma ya uhamiaji kwa njia ya mtandao, yani e-immigration. Wageni walioomba kupewa uraia Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Julai 2015 hadi Machi 2016 wageni 405 walipewa uraia wa Tanzania. Aidha, katika kipindi cha Julai 2015 hadi Machi, Watanzania 44 walipata uraia wa mataifa mengine na kupoteza sifa za kuwa raia wa Tanzania kwa mujibu wa sheria ya uraia sura 357 rejeo la mwaka 2002. Ajira na mafunzo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2015/16 idara ya uhamiaji imepata kibali cha kuajiri askari wapya 1000 ambapo askari 298 wapo katika mafunzo ya awali ya uhamiaji katika chuo cha polisi Moshi, wakati inaendelea na utaratibu wa kuajiri askari wapya 702. Vitendea kazi, majengo na ofisi ya makazi za askari. Mheshimiwa Mwenyekiti, idara ya uhamiaji imeendelea na ujenzi wa majengo ya ofisi ambapo upo katika hatua mbalimbali katika mikoa ya Manyara, Pwani, Geita, Mtwara na Lindi. Katika mwaka wa fedha 2016/17 idara ya uhamiaji inatarajia kuanza ujenzi wa ofisi katika wilaya ya Ileje, mkoa wa Songwe, kituo cha Kirongwe wilayani Rorya, mkoa wa Mara, na kufanya ukarabati wa majengo ya chuo cha uhamiaji Moshi na jengo la makao makuu Dar es Salaam, na pia ujenzi wa nyumba za makazi ya askari katika eneo la Ndugukitu Chake Chake Pemba na nyumba za viongozi mikoani Kigoma na Mwanza. Aidha, ukarabati unaendelea katika ofisi za uhamiaji mkoa wa Kaskazini Unguja, wilaya ya Micheweni Pemba, Kaskazini Pemba. Ofisi ya mjini Magharibi ukarabati umekamilika. Aidha, katika mwaka wa fedha 2016/17 idara ya uhamiaji inatarajia itamalizia ujenzi wa nyumba ya Kamishna Jenerali wa Uhamiaji na kuanza ujenzi wa nyumba za askari Kisongo Arusha na kukarabati nyumba za watumishi mkoani Tabora. Katika kujiimarisha kiutendaji, idara ya uhamiaji imekamilisha taratibu za kununua magari 16 na pikipiki 57. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linaendelea kufanya ukaguzi wa tahadhari na majanga ya moto kwenye maeneo mbalimbali, kuzima moto, kuokoa maisha na mali kwenye majanga ya moto na majanga mengineyo, kuelimisha umma juu ya tahadhari ya moto, kinga ya moto na majanga mengineyo ambayo yanaweza kulikumba taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linahitaji jumla ya vituo 152 Tanzania, lakini kwa sasa lina vituo 57. Kati ya hivyo 30 viko katika miji na 19 viko katika viwanja vya ndege. Huu ni upungufu wa vituo 95, hali inayosababisha maeneo mengi kukosa huduma za zimamoto na uokoaji. Katika mwaka wa fedha 2016/17 jeshi linategemea kujenga kituo kimoja Kigamboni, Dar es Salaam na kuendelea na ujenzi wa jengo la makao makuu lililoko Tazara.
Jijini Dar es Salaam. Aidha, jeshi lina magari ya kuzima moto 56 yenye ufanisi. Katika mwaka wa fedha 2016/17 jeshi linatarajia kununua magari mawili ya kuzima moto ili kuendelea kuboresha huduma ya zimamoto na uokoaji. Matukio ya moto na majanga mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, jeshi la zimamoto na uokoaji kuanzia Julai 2010 hadi kufikia Machi 2000 limeshiriki kuzima moto katika matukio 517 Tanzania bara, ikiwemo moto katika shule ya sekondari Yunga mkoani Mbeya na soko wilayani Masasi. Vile vile jeshi limefanya maokozi katika matukio 245 kwenye maeneo mbalimbali, ikiwemo kushiriki katika maokozi ya watu watano waliofukiwa na kifusi katika mgodi wa Nyangarata wilayani Kahama, maokozi ya watu 554 katika kijiji cha Pawaga na watu 104 katika kijiji cha Mbuyuni katika mafuriko mkoani Iringa. Aidha, kulifanyika maokozi ya watu na mali zao katika ajali za kuzama kwa kivuko katika mto Kilombero. Huduma kwa wakimbizi. Nchi yetu kwa miaka ya karibuni ilishuhudia kupungua kwa idadi ya wakimbizi hata kufikia hatua ya kubakia na kambi moja tu ya wakimbizi Nyarugusu. Hata hivyo, kuanzia mwezi Aprili mwaka 2015 tulianza tena kupokea wakimbizi kutoka Burundi baada ya kuzuka mgogoro wa kisiasa nchini humo. Kutokana na ujio wa wakimbizi hao, serikali ilianzisha upya kambi tatu za wakimbizi ambazo ni Nduta iliyoko wilayani Kibondo, Mtendeli na Kalongo zilizoko katika wilaya ya Kakonko. Mheshimiwa Mwenyekiti, ifahamike kuwa miongoni mwa watu waliokimbilia nchini kutafuta hifadhi ya ukimbizi ni pamoja na wapiganaji ambao walikuwa wanaendesha harakati katika nchi zao za asili. Wale wanaobainika kuwa walikuwa ni wapiganaji wamekuwa wanatengwa na kupeleka kwenye kituo maalum kilichoanzishwa kwa ajili hiyo ambacho ni gereza la Mwisa lililoko Kitengule, Karagwe mkoani Kagera. Hadi kufikia tarehe 31 Machi mwaka 2010 kulikuwa na wakimbizi wa aina hiyo 58 gerezani hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya hatua zinazochukuliwa kupata ufumbuzi wa kudumu wa tatizo la idadi kubwa ya wakimbizi nchini ni kuhamishia katika nchi ya tatu. Katika kutekeleza suala hilo, serikali yetu na serikali ya Marekani zinaendelea kutekeleza mpango maalum wa kuwahamishia nchini Marekani wakimbizi wenye asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wapatao 32,000. Kwa takwimu mpya nilizozipata asubuhi hii ni wakimbizi 50,000 wanaoishi katika kambi ya Nyarugusu. Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea na jitihada za kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanasajiliwa na kutambuliwa ili kupatiwa vitambulisho vya taifa mapema iwezekanavyo. Aidha, kutokana na umuhimu wa vitambulisho vya taifa, serikali itaendelea kuiwezesha mamlaka ya vitambulisho vya taifa kwa kadri iwezekanavyo ili iweze kukamilisha jukumu hilo. Katika mwaka wa fedha 2015/16, mamlaka ya vitambulisho vya taifa imeendelea na zoezi la usajili na utambuzi wa watu katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Lindi, Mtwara, Morogoro, Tanga, Kilimanjaro, Ruvuma na mikoa yote ya Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara yangu kupitia mamlaka ya vitambulisho vya taifa katika mwaka 2016/17 inalenga kuwasajili Watanzania milioni 22 katika mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar, pamoja na kupewa vitambulisho vya taifa, kuendelea kuelimisha umma juu ya umuhimu wa vitambulisho vya taifa na matumizi yake ya kila siku katika dhana nzima ya utambuzi, kukamilisha sheria ya usajili na utambuzi wa watu, kupata vitendea kazi vya kutosha ikiwemo magari 30 maalum kwa ajili ya usajili, vifaa vya kugawia vitambulisho, vifaa vya kusomea vitambulisho 700 na kompyuta 302 kwa ajili ya ofisi 151 ya usajili katika wilaya zote nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, vita dhidi ya biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu. Baada ya ripoti mbalimbali za kitaifa na kimataifa kuitaja nchi yetu kama mojawapo ya Wahanga wa biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu, wizara yangu ilianzisha sekretari ya kupambana na kudhibiti biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu kwa lengo la kudhibiti biashara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa 2015/16 sekretarieti ya kupambana na kudhibiti biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu ilifanya ufuatiliaji katika makampuni yanayofanya biashara ya starehe za usiku, yani night clubs na casinos, ambazo huingiza wasichana kutoka nje ya nchi ili kudhibiti biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu. Katika ufuatiliaji huo, wamiliki wa makampuni matano na wasichana 57 walihojiwa bila kupatikana na dosari. Usajili wa vyama vya kijamii na vya kidini. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2015/16 wizara imeendelea na jukumu la usajili na uhakiki wa vyama vya kijamii na kidini. Katika kipindi cha Julai 2015 hadi Machi 2016, maombi 472 ya usajili wa vyama vilipokelewa, ambapo kati ya hayo maombi 370 ni ya vyama vya kijamii na maombi 102 ni ya vyama vya kidini. Katika kipindi hicho vyama 404 vilisajiliwa. Kati ya hivyo 378 ni vyama vya kijamii na 26 ni vyama vya kidini. Aidha, maombi ya vyama 155 bado yanashughulikiwa na maombi ya vyama 13 yamekataliwa kutokana na kukosa sifa. Shukrani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kuwashukuru kwa dhati wale wote walioshirikiana nasi katika kipindi cha mwaka wa fedha 2015/16 katika kutimiza malengo yetu. Shukrani za dhati ziwaendee wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nje, Ulinzi na Usalama chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Balozi Adadi Mohamed Rajabu, mbunge wa jimbo la Muheza, kwa kupitia na kuchambua makadirio na mapato ya matumizi ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mwaka wa fedha 2016 na 17. Shukrani za kipekee nazitoa kwa viongozi wenzangu katika wizara, nikianzia na Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni, mbunge wa jimbo la Kikwajuni, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, Meja Jenerali Project A Rwegasira, katibu mkuu, Balozi Simba Yahaya, naibu katibu mkuu, Bwana Ernest Jumbe Mangu, Inspector General wa Polisi, Bwana John Minja, Kamishna Jenerali wa Magereza, Bwana Tobias Andengenye, Kamishna Jenerali wa Zimamoto na Uokoaji, Bwana Pius Nyambacha, Kamishna Jenerali wa Zimamoto na Uokoaji mstaafu, Bibi Victoria Lembeli, Kaimu Kamishna Jenerali Uhamiaji, Dr. Modestus Kipilimba, Kaimu Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Vitamini, na makamishna na wakurugenzi na wakuu wote wa idara na vitengo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nachukua pia fursa hii kuwashukuru washiriki wa maendeleo walioendelea kushirikiana nasi katika kutekeleza programu za mipango wizara. Washiriki hao ni pamoja na Australia, China, Japani, Korea, Marekani, Misri, Uingereza, Ujerumani. Ya kwanza. Aha, asante. Nachukua pia fursa hii kuwashukuru washiriki wa maendeleo walioendelea kushirikiana nasi katika kutekeleza programu na mipango ya wizara. Washirika hao ni pamoja na Australia, China, Japan, Korea Kusini, Marekani, Misri, Uingereza, Ujerumani, Umoja wa Falme za Kiarabu, Uturuki na taasisi za kimataifa ikiwemo Interpol, IMO, EU, UNHCR, DFID, USAID, UNICEF, WFP na Farmers pamoja na wadau wengine wote kwa misaada yao ambayo imeongeza uwezo wa kiutendaji katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho ingawa sio kwa umuhimu, ninamshukuru sana mke wangu Matilda, watoto wangu
Mheshimiwa, omba pesa. Omba pesa kwanza ukurasa 63.
pamoja na watoto wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuiwezesha Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kutekeleza majukumu yake katika mwaka 2016/17, naliomba bunge lako tukufu lipitishe makadirio na mapato matumizi ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mwaka wa fedha 2016/17 ya jumla ya shilingi bilioni 864 Milioni 106 laki 2 na 90 na 105. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 316 milioni 126 laki 3 na 77 ni za matumizi mengineyo. Shilingi bilioni 500 elfu 56 400 laki 492 kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 47 milioni 923 laki 4 na 21 na 105 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kwa mchanganuo kama ufuatao: fungu 14 jeshi la uokoaji bilioni 31 milioni 967 laki 5 na 79. Fungu 28 jeshi la polisi bilioni 535 milioni 211 laki 3 na 6 105. Fungu 29 jeshi la magereza bilioni 194 milioni 997 laki 8 na 17. Fungu 51 Wizara ya Mambo ya Ndani na NIDA bilioni 49 milioni 371 laki 9 na 88. Na fungu 94, 93 idara ya uhamiaji bilioni 52 milioni 557 na laki 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru wewe, waheshimiwa wabunge wote pamoja na wananchi wengine wote kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.